Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Namshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa leo ni siku ya wanawake na mimi nimezaliwa siku ya leo ili niwazalishe wanawake. Nimebahatika leo ndo siku ya birthday yangu. Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu na taa njema, tuweze kuitumikia dini yake, tuweze kumtumikia mtume wake na tuweze kuwatumikia umati wake. Haya ndiyo matamanio tulionayo. Ndugu zangu, waliozungumza mwanamke, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, na alopanga kuzungumza mwanamke najua anakosa alilifanya kalazimishwa, mara hii ni maulidini, lazima tuzungumzie sisi, na yeye kawa hana budi, lazima asikilize. Pole, ndivyo alivyo, amewekewa vikwazo nyumbani. Wewe usizungumze mwanamke, mara hii uone, kabidi hana budi aipange hiyo mada. Ndivyo walivyo wanawake. Hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitueleza kwamba wewe mwanamume, alika uwalishi utakao kualika wanaume wakuitikie, kama uwalishi huu, mashallah, madha albasar. Pengine tumevaa darubini lakini haifiki kule mwisho. Mwenyezi Mungu awatakabali. Lakini hayaza alkhairia kwa muamala wako wewe na mwanamke, akasema khairukum khairukum li ahlihi. Huwezi kuwa bora kwa ubora wa uhakika ikiwa hujui kuwa bora kwa ahli. Na mwanamke ameitwa ahli ni kwamba amekusanya mambo yalikuwa yawe kwa wengi, lakini yeye akayaweza, ndo akaitwa ahli. Waqala li ahlihim kuthu inni anastu ahli, yani ni kiumbe mmoja, lakini amekusanya mambo ya kifamilia yote, huyu huyu mwanamke. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kama tutanabahisha, ewe mwanamume, usiangalie nje umepokewa, unapokelewa vipi, nje unasikilizwa vipi, nje unatambulikana vipi, lakini angalia nyumbani. Nyumbani. Je, ukiweko nje unapigiwa simu, mbona umechelewa? Au unapokwenda mapema unaulizwa, mbona leo umewahi? Ukijiona unaulizwa, mbona leo umewahi, nimekula kwako. Ukiona ukiaga safari ambiwa, mbona siku kidogo, mara hii mbona utakaa siku kidogo, nimekula kwako. Kuna watu wakitoka takbira zaidi zinaanza nyumbani, Allahu akbar, Allah, furaha inaanza. Na kuna watu wakiingia ndani ya nyumba, basi msiba unaingia. Hawa hawatambulikani katika dini kwamba ndio watu ambao wana kheri. Wanawake walipata bahati katika Uislamu kuletewa salamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ikiwa kuna kitu mtu afaa kukitamani haswa Muislamu ni kutamani kutaka kujua nafasi yako kwa Mola wako. Wallah, hakuna. Ipi nafasi yako wewe kwa Mola wako? Leo mtu akitajwa na kiongozi Ukwambia haswa, atampigia simu mwenye channel hawa walioko, bwana, hicho kipande nataka unikatie mimi unirushie nini, katajwa na fulani na alani. Lakini hebu sikilize hii hadithi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, atani Jibril, Jibril alinijia mimi akanambia Khadija yuaja na amebeba chombo, ndani kuna idamu, kitoweo au chakula. Akija nitolee salamu na mwambie Allah yuqri'uha salam. Unajua maana yake? Allah yuqri'uha salam, Mungu amsalimie. Mimi nimetumwa, sina lingine kuja kumwambia tu asalimiwa na Mungu. Sikia, kwa nini asalimiwe na Mungu? Kwa sababu alikuwa ni burudani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni pumbazi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sapota kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mwanamke akapata malipo hapa duniani ya kuletewa salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwambie, anamwambie mbashirie kwamba Mwenyezi Mungu asema amemjengea nyumba la sahaba fiha wala taab. Nana kama huyo Khadija ambaye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliishi na yeye siku za kuishi na yeye. Alipoondoka Khadija, aliondoka Khadija kama Khadija, lakini alibakia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajaondoka mpaka Nana Aisha akasema maneno yake maarufu, ma ghirtu li ahadin ma ghirtu li Khadija, sijawahi kumfanyia wivu mtu. Na wenyewe siwezi kusema wake za Mtume, lakini kwambia mwanamke alokamilika huwa hana wivu. Kwa nini? Kwa sababu ana hakika hakuna mzuri kumshinda yeye. Kujijua wewe ndio mzuri zaidi, hubabaiki, nani akanichukulia mimi ndio. Lakini kitabia zingine huja saa zote, huyu atajwa saa zote, atajwa Khadija saa zote, atajwa Khadija, mpaka akamwambia wewe mtaja mwanamke alikuwa amezeeka hivi vishakunjana. Mtume swalla sallam anamsikiliza, anampa nafasi aseme, mpaka alipomaliza na kumwelezea kwamba Mungu kakupa badali njema. Na hapa tujue ni tabia ya wanawake, kila mmoja anajiona yeye ni bora kushinda mwenzake. Mtume akasema, la wallah ma abdalani Allahu khairan minha. Akaanza kuyaeleza yale mambo aliyofanya mwanamke katika Uislamu. Walielewa mahamihinna, majukumu yao. Soma wewe katika tarehe, mwanamke wa kwanza ambaye kwamba kwa sababu yake kulipatikana kuwapa, yani dhihar, kwamba mimi kulala na wewe ni kama kulala kafahari ummi, ni kama kulala na mamangu, ni kama kulala na sijui na nani yangu, kama kwa masala ya dhihari yaliyoelezewa. Lakini angalia huyu mwanamke kwa kuwa ni mkweli na ampenda mumewe na ajua kwamba kitendo anachofanya mume hakuna tena njia ya kukutana, ambao leo wengi tukiwa tunataka ukweli wanaishi walikuwa kwenye ndoa lakini wanaishi nje ya ndoa. Leo kwa kesi tunazozipata unakuta mtu anakwambia basi Sheikh, tufanyeje na tumezaa watoto watano? Sasa kuzaa haimaanishi itakuhalalishia au kutojua haimaanishi. Jamanini, ujinga katika sharia. Umepewa nafasi kwa watu wawili, mtu ambaye kwamba nashaa bibadiyatin baidatin anil ulama, kaishi vijijini, hakuna redio, hakuna masomo, hajui lolote.
Ni hao watu wenye kutawadha mara mbili. Ndio kutawadha mara mbili. Siku moja jamaa alienda kijijini huko akakuta imamu anaswalisha kwenye sijida, akatokwa na riahi, lakini ya sauti mwenyewe akaendelea na swala tu. Jamaa akimaliza kuswali akamuuliza, "Mama, vipi bwana, si umevunja swala, umevunja udhu?" Akasema lakini mimi kutawadha mara mbili mlikuwa nao spare. Ananiweka udhu spare yeye. Niwape siri ya kwa nini mimi nikae kwa mwisho. Sio kwa mimi ni mzungumzaji bora, lakini watu walikuwa anajua watu watakuwa wamechoka choka, hawa watawapa maneno ya kielimu makali. Leo kuna cha elimu hapa, ni kuchapana hivi hivi. Tunajuana mimi na sela mwenzangu. Sasa saa nyingine wallahi jamanini, naona kuna watu wanapenda sauti, kuna watu wanapenda elimu. Kullu hizbin bima ladayhim, apenda sauti atakwenda kukusanya sauti, apenda elimu atatuzungumza elimu. Aya, wa fi dhalika falyatanafasi. Kuna watu wanaishi jamanini, kapekue ndoa yako. Maanake kuna watu jambo kidogo tu, wewe si mke wangu, jambo kidogo, mimi kulala na wewe siwezi tena kulala na wewe, kama kulala na mamangu. Kisha najihesabu nilikuwa na hasira. Wewe ushamwona mtu kafurahi kama mume wake, leo nina furaha na kuacha. Haitokei. Talaka mahala pake kutangulia ugomvi. Pumbavu pumbavu mwenyewe, mjinga mjinga mwenyewe, shenzi shenzi mwenyewe, mwishowe atafika kwenye kutalikiana. Lakini hakuna talaka ya iko ninafurahisha wallahi. Na watu mke wangu. Hakuna anayeacha meno wazi. Mwanamke huyu kwa kuwa ana mapenzi ya mumewe, sema ya Rasulullah, huyu mume alinioa mimi bado msichana, spring chicken, ameishi na mimi, amenizalisha, tumbo limetawanyika tawanyika, kifua kumekuwa hakujulikani, yani mwili sasa umekuwa yani saga lwaga. Mimi nilikuwa yani ukiniona sasa imekuwa trakta, alafu leo aje anambie mimi kulala na wewe kama kulala na mamangu. Ya Rasulullah, tuna watoto. Sasa sikiliza wanawake wanapoelewa mahamina, majukumu. Anagawanya majukumu mwanamke, asema hawa watoto nikikaa nao mimi yao watashikwa na njaa, siwezi. Nani atawalisha? Mimi siwezi kwenda kuvunja kuni, siwezi kwenda kufanya biashara, siwezi. Watoto nikibaki nao mimi peke yangu watashikwa na njaa, na nikimwachia yeye wao watapotea. Hili baba halina nafasi ya kukaa na watoto, ni mbio tu ya watafuta riziki. Hawa watoto wataka kuangaliwa, wataka kuogeshwa, wataka kubadilishwa, wataka. Kila mmoja kampa nafasi yake. Hawa ndio wanawake walioelewa kwamba mimi mama ni rabbata baiti. Sasa wewe mama utoke, baba atoke, na watoto nao wametoka, na mukija hakuna nafasi ya kukutana. Mama ametoka, baba ametoka, watoto wametoka. Nyumba ya wachofu sasa hii. Hii ndio hali tunaoishi. Yaani watu wengi siku hizi wanafuga watoto, hawalei watoto. Unajua kufuga? Kama unakufuga ng'ombe wa maziwa, kama unafuga samaki, siku hizi pia samaki pia mpaka watu wapenda kufuga, mpaka samaki wanawafuga. Kama kufuga kuku wa nyama. Yaani yeye ukimuuliza vipi na watoto wako, akwambia freezer limejaa maskrimu, sijui na tuleta ration ya lakini watoto wewe unafanya watoto yani ni kuku. Maanake leo uko na jamaa yake anambia nataka uje kule ule kuku wa kienyeji, anambia kuna tena kuku wa kienyeji siku hizi.
Manake kuku wa kienyeji ni ule kuku anayekula vitu vya nje. Kuku wa kienyeji ni sura tu, hakika analishwa naye kama kuku wale mwingine la kizungu. Kuku taira na yeye sasa